Entertainment updates ndani ya PMTV, inaitwa Vanilla Dama. Leo tunamzungumzia Paula Abbychams pamoja na mamake Kajala. Well, hii ni baada ya episode ya jana kuruka ya Behind Gram ambayo inapatikana Zamaradi TV. Kajala ameonekana akijibu kauli ya mamake Abbychams kwenye hiyo episode. So far kauli yenyewe inasema niacheni na takataka yangu, wewe baki na bikra yako. Si unamwona mtoto wangu ni takataka, wewe basi baki na bikra yako. Hii kauli so far inatoka kwa mama yake Abbychams. Abbychams mama yake anakuwa anajivunia sana kwa kila interview na kusema mtoto wake Abbychams ni bikra mpaka sasa hivi. Well, before Paula na Abbychams walikuwa ni marafiki wa karibu sana, lakini kwa taarifa tulizonazo mpaka sasa hivi ni kwamba wameblokiana na wao sio washikaji tena. Paula pamoja na Abbychams wameacha kuwasiliana, lakini Paula ni official girlfriend kwa Marioo and Abbychams of course ana collaboration pamoja na Marioo. Na hizi ni sauti za mama yake Abbychams akiwa anasema Marioo huwa anamDM mtoto wake Abbychams mara nyingi sana. Akisema nini? Here's the voice ya mama yake Abbychams.
Usiposti kitu alafu ukataka kuonyesha yule mtu ni malaya wakati sio.
Ya kweli.
Sijui umenielewa. Sasa yeye nahisi alikuwa anaona oh, sasa huyu Abigail anamchukua Marioo wakati tunataka Marioo awe na Paula.
Nimekuelewa vizuri. Yes.
Mwambie pressure.
Sawa, nitamwelekeza.
Na ikitokea Abigail ameamua kuwa na Marioo, mimi mwenyewe nitamwambia ise, sasa hivi Abigail yuko na Marioo na mwenyewe aone.
Kabisa.
Sijui
Na wanapendezeana zaidi bwana.
ushanielewa. Alafu sasa
Marioo anapendezeana zaidi na Abigail jamani, mama. Utanisamehe lakini.
hapana. Ngoja, yaani kwanza ukiona message anazompigia tumia asubuhi, mchana na usiku, ukasema he, huyu mbona nimemwona anamposti Paula. Ngoja nikwambie, leo ni msichana anajiheshimu,
Uh-huh.
na siku nitakuonyesha DM zake, utabaki mdomo.
I say.
Sijui ushanielewa, utabaki mdomo
Nimeshakuelewa.
na umuongezee kabisa kwamba akae akijua kwamba Abigail ni bikira mpaka leo,
Sawa sawa.
uzauza ovyo kwa wanaume. Kwa hiyo siku akimchafua Abigail nitamchukulia hatua, aulize kilichompata Mwijaku.
Sawa sawa. Sawa mama.
It is high time watu waanze kurespect.
Yes.
Hivi unajua kwamba nani Harmonize amechora tattoo ya Abigail kwenye kifua chake, ameandika
Seriously? He! Ameandikaje?
Abigail amepitia mambo mengi. Siku nikutana na yeye sasa ndo nitakuonyesha na evidence, lakini usipost. Ndio ujue Abigail sio msichana wa kuanza kufanya upumbavu kwenye social media.
Okay, sawa.
Okay, so tuma comment yako kuhusu hii sakata limekaaje. Paula kutokuwa marafiki tena na Abbychams and of course kwa mamake Kajala kujibu hii kauli ya mamake Abbychams kwenye episode ambayo imeruka jana kupitia Zamaradi TV Behind the Gram reality TV show ambayo inahusiana na maisha yao. Hii ilikuwa ni entertainment updates, naitwa Vanilla Dama.